Wakati huo huo, kampuni ya kimataifa ya Branch inayojihusisha na utoaji wa mikopo ya kifedha kwa vijana imezindua huduma mpya ya kukopa kupitia simu za mkononi. Dan Karuga ni meneja mkuu wa kampuni hiyo kanda ya Afrika Mashariki, anaelezea lengo la kuanzishwa kwa huduma hiyo mpya.
Lengo letu ni kufikia kila Mtanzania mwenye ako na simu ya smartphone. Kama ako na smartphone, kila mtu anaweza akapata mkopo. Kwa hivyo sitasema tu ni vijana. Of course kwa saa hii vijana labda ndio wako na hizi simu za smartphone, lakini mtu yeyote mwenye ako na hiyo simu anaweza akapatiwa mkopo kulingana na uwezo wake.
Katika hatua nyingine, Karuga ameweka wazi idadi ya vijana ambao mpaka sasa wamenufaika na huduma hiyo ya kukopa kupitia mitandao ya simu za mkononi.
Kwa saa hii tukifanya ile utafiti yetu tunaona kwamba 70% wale wateja wanachukua mikopo yetu wanatumia kujinufaisha. Most of them wanafanya biashara zao, lakini kuna wale wateja pia wanataka kukidhi mahitaji ya kawaida, bado kuna wao.
Bonge la idea. Anaitwa Jacob Mboya, yuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba viwanjani wao utakuwa salama, alafu kikubwa atakachokifanya anakamilisha habari usiku huu wa leo ili kila kitu kiweze kwenda vizuri zaidi. Ogopa sana mtu ambaye anasogea, haijalishi anasogea kwa spidi gani, hata kama anakwenda kidogo kidogo sana, lakini mradi hajasimama anasogea, mwogope sana mtu huyo.